Mzee Magwa, wewe kama hali ndio hii kwa mke wako na watoto nyumbani, watapataje huduma zao?
Kwa nini wasipate huduma? Huduma wakitaka wapate, wakitaka wakose. Mimi ni mradi nimefanikisha basi maisha yangu.
Umefanikisha nini sasa?
Maana unajua tena, unajua nikwambie,
Pole pole sasa.
Anisiri msiropoke.
Sema pole pole.
Ili ni mimi nimekwenda, ngoja nikwambie, taratibu wasisikie. Nimekwenda nikafika nikakuta wako kwenye kilinge, kuangalia hivi naona akina mama anapita.
Sasa sikiliza kwanza.
Sasa nikasema mimi na pombe lakini hapana, ni matatizo. Niambie wewe unaniuliza hivyo kwa nini?
Hebu niambie kwanza. Hivi swala la unyanyasaji wa akina mama na watoto ukiwa katika hali hiyo utalielewa?
Sasa hapa ndio nimekuelewa kabisa. Kama ni unyanyasaji unaowasema, huo ni wao wenyewe. Mfano wa kina mama wanajipitisha pitisha, wanajipitisha pitisha, mtu anapita na tingisha, ufanye nini? Kama ni kujibaka, wanajibaka wao wenyewe.
Na watoto je?
Ndio maana yake mtoto haki yake. Wewe kama mzazi, wewe muangalie mama yake pale, wewe kwenye pombe, ukitoka kule. Lakini wanasema kwamba ndio maana wanapata hizi mimba za uzeeni hawa watoto.
Za uzeeni tena au za watoto?
Sawa sawa.
Sasa
watoto achana nao, ni kazi ya Mungu tu.
Sasa sikiliza sasa mzee wangu. Huyu kijana huyu Nyansha hapa, Nyansha wakiwa na yule muononyi huyu.
Aha, mtoto yule.
Sasa wewe unafikiri unaweza kuchukua hatua gani kwa watu wanaoharibu jamii kwa mazingira tulionayo, kutaka tupambane na masuala ya ukatili? Tumfanyeje huyu? Umefika sasa hivi. Tumfanyeje? Toa uamuzi wako wewe.
Uamuzi mimi ninaoona hapa. Hapa ni kumpeleka tu kituoni, afike pale aeleze kama ameacha tabia tu.
Anasema umeacha, umeacha, utaacha.
Kama ameacha.
Huyu hana la kusema. Eti tuambie wewe unafikiri kwa masuala kama haya, vijana kama hawa Nyansha tuwafanyeje?
Vijana kama hawa nilikuwa naomba wakutane na wanachama wa TGLP mtandao ili waweze kuwapa elimu.
Unakosea, unakosea.
Unasemaje mzee babu?
Hapo anakosea, awapeleke wapi? Maadili yanatoka nyumbani. Mimi nilishawaambia na wenyewe wale watoto wa kike wamezidi.
Sasa tumfanyeje huyu mmojawapo katika kundi hilo linaloharibu mazingira yetu ya kijiji cha Nyansha, ya kata ya Nyansha?
Sasa si aende polisi
au tumpige?
Hamna.
Tumchome moto.
Huyu ni mtoto mdogo na akili. Asichoma apelekwe polisi.
Jamani, wanaosema tumpeleke polisi huyu anayekuwa katika makundi yanayoharibu watu katika jamii yetu, ni sahihi sio sahihi?